Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea maisha generally, kwamba pale kawaida inapokuwa sio kawaida kwa mwingine. Unajua Rebecca, kuna vitu vingi ambavyo watu wanachukulia kwa kawaida hivi, au mtu anaongea kwa kawaida hivi, yani tunapenda kugeneralize niseme, lakini nimekuja kujifunza mimi kwamba bwana, yani kawaida inaweza ikawa sio kawaida kwa mwingine. Okay?
Mi yani huwa inaniudhi mtu akikwambia kwa kawaida ulitakiwa ufanye hivi. Kwa kawaida mimi huwa sifanyi hivyo. Ndio jibu.
Hapo kwa simple thing maana yake ni kwamba ndio ile mtu anakuambia ungetumia common sense. Zamani kwa sijui common sense mtu
Unajua hiyo nilijifunzaga kwa mwalimu wa Kena, firstborn wangu.
ehe,
Firstborn wangu wanasemaga kwanza mtu mwenye IQ kubwa ana low common sense. Na ni kweli.
ana low common sense. Na it's true.
Mwangalie mtu yote mwenye IQ kubwa. Basi. Kwa hiyo yeye shule iko hapa, yani wakati kwa mdogo, shule next door. Kaenda shule kasahau sijui kitu gani alitakiwa. Kwa hiyo mwalimu akanipigia simu akaniambia Kena amesahau tata. Kwa hiyo ikabidi nitoke hapa nipeleke shule. Kufika shule akaniambia, "Dodo, this boy yani ana akili sana lakini common sense. That's why we say common sense is not common to everyone." Ndio nilijuaga common sense is not common.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nimejifunza pia hata sasa kwenye mambo ya kawaida au mambo ambayo kila mmoja anapitia duniani.
Mm.
Unajua kama sasa hivi washauri wamekuwa wengi, unaona eh?
Mm-hmm.
Na hata wa wengine unaweza ukakuta sasa kama wala ehe, alafu ukute sasa wakuta watoa ushauri wa bure wawe ambao hawana hata research, enough research.
Watu wa ushauri wa bure, alafu mimi nawaita hao.
Unajua mimi napenda kama watoa ushauri wa nchi hizi zilizoendelea kidogo, ndio maana wamefanya kwamba kama unataka ushauri kwa ulipie.
Mm. Na sio hivyo, yani wame nini,
Umeona eh? Wamefanya research ambayo wanajua kwamba akikusikiliza kwanza ndio anaweza akasema maybe kama sio hivi inaweza kuwa either 1 2 3 4 mpaka na yeah.
ana personalize. Mm-hmm.
Lakini sasa unakuta ukikuta pale mtu ambako anaweza akageneralize kwa kawaida ni hivi au kwa kawaida ulitakiwa au it's okay, maybe mtu anaweza akaongea kihivyo, lakini mara nyingine unaweza ukakuta kwamba kawaida yangu sio kawaida ya mtu mwingine, na hiyo ni kutokana na Mungu alivyo tutengeneza.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Alivyotuumba.
Yeah, kila mtu yuko wired differently, eh? Na ndio maana napenda sana mimi huwa nasema siku zote my mom will live in my heart, zile good things alizonifundisha kwamba mama alikuwa anasema mtu akikwambia naumwa kichwa, usiseme kwa sababu kichwa wewe kinakuuma ukachukulia hata mbona mimi naumwaga kichwa, najua kichwa kinavyouma.
Mm.
Na ndio maana kuna mtu alifiwa, Kuna mtu alifiwa, alafu unajua tunavyoendaga kushauri, ndio niongee sasa na mimi. Kwa kawaida tumezoea kusema I know how you feel.
Mtu analia.
Mtu analia, unamwambia I know how you feel. Mtu anakwambia you don't know, kwa sababu kama ungekuwa unajua how I feel, na wewe usingekuwa kwenye hiyo situation, na wewe ungekuwa unalia.
Mm.
Unaona, kwa sababu ile ambayo unafikiri ni kawaida inakuwa sio kawaida kwa mwingine. Umeona?
Na mara nyingine tuna yani kama hivyo kwenye kufiwa au kuumwa, unategemea mtu afanye kitu fulani, lakini yule hayuko hivyo. Ndio nimeshamsikia, unakumbuka yule dada tulikuwa tunamwangalia, anasema wakati wa msiba wa mume wake akawa anaongea anafanya nini, watu wanamshangaa, wengine wanaweka pointi nyingine kwamba labda mtu anaweza kufikia hata ndio umesababisha afe yule mtu.
Mm. Yeah.
Kumbe wewe ndio reaction yako ulionayo. Kwa sababu gani? Mahusiano uliokuwa nayo na yule mtu, au wewe jinsi ulivyolelewa huko ulikopita huko chini pamekufanya uwe ngunguli.
Mm.
Umeona?
Mimi kitu ambacho Rebecca pia nimejifunza, unajua nilikuja kuona kuna mtu kitu kinaweza kikamtokea.
Mm.
Wazungu kwa wanasemaga trauma, especially kwa watoto.
Mm. Yeah.
Unajua kuna mtoto anaweza akakua labda haijamtokea yeye, lakini akaona labda mama yangu labda amekuwa abused sana, au alikuwa na mwanaume ambaye anampiga au alikuwa anamtesa. Yule mtoto automatically yeye anaweza akaamua sitaki mwanaume tena, siolewi. Why? Kichwani mwake ikawa mimi siolewi kwa sababu wanaume wanafanya hivi. Lakini mwingine akaamua sasa mimi nitaolewa ili na huyo
Na huyo mwanaume atanikoma, yeye ndo atalipia makosa ya babangu.
mimi exactly, unaona eh? Mwingine akaamua mimi nitaolewa Lakini nikiona hiki tu nakimbia. Umeona?
Sasa afu mtu anakuja Joy, atamwambiaje huyo mtu?
Mwingine
Anampa ushauri sasa, ambia kwa kawaida huwa tunavumilia. Kawaida gani hiyo? Kawaida yenu, mimi kawaida yangu.
Ndio maana unaambiwa kawaida ya kwako inaweza sio kawaida ikawa sio kawaida yangu mimi. Na hii ni kawaida, sio kawaida hata kwenye vitu vya kawaida. Vile ambavyo unasema kwamba kwa kawaida ukila mpaka saa 4 ndio inakuwa hivi. Uone hata hiyo hao intermittent diet wananifurahisha mimi, wananichekesha. Wanasema sio kila mtu akiamua kuacha kula masaa 8 atapungua. Umeona? Kuna mwingine akiamua metabolism iko tofauti.
Kwa sababu ya nani yake, mfumo wake.
Lakini ukimkuta mwingine atakwambia tu kwa kawaida bwana huwezi ukala. Kuna mwingine anakwambia ukila mlo mmoja tu utapungua. Rebecca, mimi most of the time nakula mlo mmoja. Nilianza kwa kusema oh, nakula breakfast. Yaani kila siku vitu vinabadilika. Lakini nimekuja kugundua kwamba okay, mimi naturally au naturally kwetu baba na mama yangu wote walikuwa watu wanene. Na mfupa wangu mimi, mfupa wangu mfupa mzito. Umeona? Lakini pamoja na kwamba najua kwamba no, mzungu anakwambia you are from you are from what you eat.
You are what you eat.
Yeah, you are what you eat, yeah. Mara nyingine naweza kusema sio kweli. Umeona? Vingine unakuta mwingine ndio kama imefika hizi age zetu hizi za kila kitu kina pause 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 pause. Labda na metabolism imeshajipozia. Kwa hiyo hata ule kidogo unakuta inaenda slow, inafanya. Kwa hiyo you will never know. Lakini tunachotakiwa tufungue macho ni kwamba kwenye everything usije ukachukua kwa sababu yule hivi na ukamjaji na mwingine hivi. Kuna mwingine anasema kwamba anaweza akachukua kwamba yule mwanamke, wanawake ni wahuni au mwanamke anakuwa tu hivi. Lakini
Au ukimwona mtu anafanya hivi jua ni hivi.
jua ni hivi, sio kweli.
Anyway, no, kuna mwingine anafanya hivyo.
Sio kweli. Kuna mwingine ni spirit. Kuna mwingine hata sio kama anapenda, lakini kuna kitu kinamforce. Ndio maana anasema hivi, kwa kusema kweli, ukiwa na nguvu ya extra, ambayo mimi ndio nasema nguvu ya extra tulionayo sisi ni nguvu ya Yesu, ni nguvu ya Mungu ambayo inakucontrol. Na ndio maana hii naweza nikasema mtu yote anayemwogopa Mungu, au anayeogopa anachokiamini kwa imani yake mwenyewe, akajua imani yangu mimi siruhusi kufanya hii dhambi, siruhusi kufanya hivi, yule mtu atakuwa tofauti. Lakini kwa mtu ambaye hana anachokiogopa, unajua hana anachofanya nini, anaweza akafanya vyovyote. Kwa hiyo huwezi ukawaweka watu kwenye kapu moja ukasema ukiona huyu anafanya hivi ujue ni hivi, ukiona huyu anaenda hivi ujue ni hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama.
Especially kwa sasa hivi sio hivyo. Ndio maana zamani walikuwa wanasema ukiona mtoto sijui anafanya hivi mfanye no. Na ndio maana hata kwenye malezi,
Umeona, na ndio maana watoto wengi mimi naamini kama Tanzania, ndio maana mimi nasema siku zote elimu ya Uingereza imenifundisha mambo mengi sana, kwamba hata ukiwa mwalimu darasani una watoto watano, unaambiwa consider their needs, they are different. Huwezi ukampa assignment uliompa A B C D E wao watoto watano assignment moja. Hapana, kuna mwingine inabidi umstretch, unampa ambayo ni ngumu zaidi ili aweze kuenjoy, na kuna mwingine inabidi ui lower down. Na ndio hivyo, ndio maana mimi nikiangaliaga hawa speaker especially wa Bongo ambao kila kitu hey, kitokea hivi nasema
Ngoja nikwambie, unajua mara nyingine nako kutokujua ni mbaya sana. Kutokujua ni kitu kibaya, kwamba kuna mtu nilimsikia mimi, kuna kiclip nafikiri sijui ni ulikituma kile au nani, kwamba mhubiri amesimama mbele anasema, oh, hawa watoto ukiwa kanisani ukamwona mtoto ana behave hivi ni vipepo.
Yeah.
Sasa mimi nikajiuliza swali, hii ni ignorance. You are ignorant kwa sababu sio kila mtoto atabehave kama mtoto mwingine, na mtoto ambaye ni normal sasa hawezi akakaa still hivi kama mtu mzima, huyo ndio mgonjwa. Yaani iko hivi, yeah, ukikuta mtoto amekaa hivi hivi siku nzima masaa 4 sijui masaa 5 kanisani, huyo mtoto sio normal.
Niliona comment kwenye hiyo nilicheka. Watu wanasema hivyo hivyo.
Ndio maana pana Sunday school. Lakini ukikuta mtoto ambaye nako hawezi kukaa hata kwa dakika chache, anazunguka, anaweza kuwa na issue.
Ni curious.
Kuna so many things, kuna ADHD, kuna autism, kuna learning difficulties. Lakini kwa sababu, ngoja nikwambie, Hii inanisikitisha sana ninapoona Wakristo wana generalize vitu. Unaona?
Mm.
Kwa mfano mimi nikupe mfano mtoto wangu. Ninapenda kutoa mfano wa mtoto wangu kwa sababu najua ni kitu ambacho Mungu anaendelea kukifanya na anamponya. Mimi mtoto wangu alichelewa sana kuongea. Na naweza nikasema factor mojawapo ni kutokana na area nilikuwa naishi. Kwa hiyo nilikuwa leo na kipindi hicho nilikuwa natoka hii mambo ya child care. Nampeleka leo kwa Muhindi, kesho kwa Nigeria, kesho kutwa nilikuwa na Kenya, alafu ndo na sisi. Kwa hiyo mtoto alikuwa anashindwa, asubuhi yuko na Mhindi, saa ngapi yuko na kesho yuko na Nigeria, kesho kutwa yuko na Mtanzania, kesho wiki nyingine tena ile yuko na kabila jingine. Mtoto akashindwa, mtoto of course alistuck. Lakini baada ya hapo nani anayejua kwamba mtoto anachanganyikiwa vipi kwa kutokujua nataka nini niseme nini? As a result aka slow down, which of course hivyo vitu vimemfanya mwanangu amekuwa kidogo slow. Nikakutana na mdada mmoja akamuuliza, sijui alimuuliza kitu, kwa hiyo akawa anategemea kwa age ile mtoto amjibu haraka haraka, inaongea kama ile, umeona eh? Sasa mtoto yuko anateka time ya I did this, I nini nini, kwani naongea hivyo? Kwani hajui kuongea? Ameshaanza kujudge vitu vya kijinga, unaona?
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu sikuona hata point ya kusema nini, nikamwambia bwana tuna haraka ya ngoja tutoke. Na mimi nikamwacha hivyo, bwana amebaki na blank yake, labda akisikia hii ndio atajua kwamba okay, yule alikuwa kidogo na delays mwanangu. Lakini the thing is, kwa yule mdada, yule mtu mtumishi wa Mungu aliye judge mtoto kwamba watu ukiona mtoto anarukaruka ni vipepo ni vinini, kama we uko rohoni umejua ni kipepo, kwa nini usikemee huyo pepo akatoka? Na kama mnajua mko pale, pepo anamzidi Mungu nguvu? Hapana. Kwa hiyo tatizo ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo hatuelewi na hatujui tumuombe Mungu vipi.
Na hatuele, alafu unajua Joy, mimi kutokuelewa sina shida nako.
Ni kwamba unaweza,
Kila kitu tunaweza tusielewe. Je, umetafuta maarifa ili uelewe?
ndio hicho, ndio maana mtu atakuja kuambia kwa kawaida mtoto akiwa kanisani lazima atulie.
Ehe, ndio hivyo sasa, ndio hujatafuta maarifa.
Kwa kawaida mtoto akiwa hivi lazima. Sasa kawaida iko vipi na kawaida kwa nani?
Mm, mm.
Umeona eh? Kwa hiyo tujaribu kuangalia hivi vitu ambavyo sasa hivi mimi nasema baada ya kuja kujua kwamba watu wengi nchi hii haziko vizuri kichwani, lakini ndio kwanza wanasuti tena wanaenda kazini eh? Nikajifunza kitu, na ndio maana huwezi kukutana nchi, ndio maana wameweka sheria, hamna kutukanana, hamna kupigana. Mkipigana tu polisi wamewaijieni. Lakini sasa uende upigane na mtu ambaye yeye ana faili lake kule linamsubiri kwamba kesi ni free case, si ni ujinga? Kwa nini? Kwa sababu unataka kuchukulia kwa kawaida mtu hawezi kunikanyaga mimi akago scot free.
Kwa kawaida mtu anatakiwa afanye hivi.
Wewe
Yaani mi nakwambieje, ndio maana sasa hivi tumekuwa wote madaktari uko hata maofisini. Si nilikwambia yule mtu nafanya naye kazi mimi nilishamdiagnose. Kwa hiyo saa nyingine akinani, kama jana amekuja kazini haongei na mtu. Yaani mpaka mumsemeshe, naomba nisaidie kusaini hapo, ana sign. Naomba nisaidie kufanya nini, anafanya. Tititititi. Mood from morning mpaka karibu anaondoka, ndo ananieleza kwa nini alikuwa na mood. Lakini kwa sababu mi nishamjua, siwezi kusema kwa kawaida mtu ukija kazini lazima uongee na wafanyakazi wenzio.
yeah.
Ah, nimemjua jioni, watu wote walivyoondoka, tumebakia tu wachache. He was able ku open up kwa nini ana mood. Kwa hiyo point ni nini? Ni kwamba tusiwe wepesi kunani, kwa sababu huwezi ukajua yule mtu unayesema kawaida inatakiwa afanye hivi, hata kama una mambo yako nyumbani, ukija kazini uje kazini. We hujui watu wanapitia kitu gani, ujue.
Mimi ambacho naweza nikasema hiyo kawaida ambayo inasemwa ni kawaida ambayo inakuwa imeshawekwa kama hivyo, ndio unasema kama ukisema kazini pana polisi na nini, na ndio maana ukiona sasa zile kawaida zimeshindwa kufuatiliwa, wewe ambaye unaona kwa kawaida na kwa hivi, ndio ujiulize kama wewe ambavyo ulijiuliza kwamba kwa nini huyu yuko hivi, haukumtukana au haukusema nimripoti au haukusema ngoja nimlazimishe mpaka aongee, ya ukaamua kumpa time ndio hivyo, ukaamua kumpa time yake.
Mm. Mm. Lakini kazi yake alikuwa anafanya, yani yuko polite. Mm.
Mi nakumbuka tulikuwa tuna mfanyakazi mmoja bwana, yule alikuwa very unsocial. Siku hizi ndio nimejua baada ya kusoma mambo ya health and social care, kumbe kuna watu ambao ni unsocial naturally na ni side nyingine ambayo you can't force them.
Mm. Mm.
Ulishaonaga mtu unatambulishwa kaka fulani, huyu rafiki yangu anaitwa nini, mtu yuko tu okay, okay, he, Wakati umetegemea labda mtu asema, ah, ujambo za wapi za, unaelewa eh?
Na ukikutana naye tena akukumbuki. Alafu ndio umekuja na mashamshamu.
Umo, si ndio hapo? Kwa hiyo mimi ambacho nimejifunza, jamani, hatuko sawa. Kwa hiyo tujifunze kwamba usiende ukasikiliza, hatusemi kwamba usisikilize hawa wanasaikolojia au hawa washauri, lakini usitake kuwasikiliza ukageneralize everybody.
Hatuko sawa. Ukabeba kila kitu kama kilivyo ndio.
Ukibeba kila kitu utakufa, kwa sababu kuna mwingine atakuja atakwambia ukishamwona tu Joyce anakuangalia hivi ujue akupendi. Labda mi jicho linaniuma sasa hivi menopause hizi, kuna kipindi unaamka jicho sijui kama linafanya nini. Kwa hiyo naweza nikakaa kila saa nafanya hivi, unioni sasa hivi tu ni Mungu amenisaidia eh. Kuna kipindi nilikuwa kila saa nacheza na jicho sana, sio? Kwa hiyo ukatoka jicho nikakuangalia. Kuna mmoja nilimwangaliaga hivi kanisani, akanambia mdada, akasema yani mimi Joyce naogopa kuaga close naye kwa sababu namuona kama ana macho makali sana, yani naonaga kama anaweza kama nikamuasha sijui au nikafanya. Nikasema jamani, sasa kwani utakuwa umekuwa kichaa? Lakini hiyo ni mtu amechukulia kwa kawaida, mtu akifanya hivi ni hivi kwa kawaida.
Alafu Joy, nyingine kawaida nyingine ambayo tuende tukaimalizie ni ile kawaida ambayo inamfanya mtu mpaka unakuwa depressed, especially sisi wanawake. We kwa kawaida wenzako leo ni birthday yao, mtu anamletea zawadi mke wake, we mbona hujaniletea? Kawaida leo ni nini ile inaitwaga Valentine?
Anniversary.
Valentine, kawaida watu huwa wanatokaga nje na nani na wake zao. Haya, mlishaanzaga toka uchumba, mlishavifanyaga, mliongea? We hiyo kawaida umeitoa, ndio unapenda, lakini kila kitu ndio maana tuliongea ile topic ya mwanzo mwanzo mdogo, mlianzaje mpaka ukaifanya kawaida?
Mimi exactly,
Umefanya faida, umefanya juhudi gani ya kufanya certain things unavyovitaka viwe kawaida kwenye ndoa yako, badala ya kukaa ukisikiliza huko watu wakisema hey, kwa kawaida sisi tunaenda bichi.
yeah.
Wenzako ndo kawaida yao, walianzaga kidogo kidogo.
Yaani ni kama wazungu, nilikutana na wazungu fulani wakati nafanya nao kazi, akasema kwa kawaida sisi every mid month, yani kama July, June, July hivi kwenye hii summer holiday we have to go holiday, kama ni Mexico, kama ni yani mbalimbali, sio hizi sehemu za hapa karibu. Akasema kwa hiyo kwa kawaida yao wao January, February mpaka April hiyo ndio wanaweza wakaenda hivi holiday vya within.
Wako nje.
Umenielewa? Wakasema kwa sababu that one is close, that is weekend away. Mimi ndio macho yanafunguka. Wale wameshakuwa ni kawaida yao, lakini kawaida yao sio kawaida yangu, kwa sababu mimi kama ni kawaida, mi sitaki kutumia hela hivyo. Unaona? Yaani kwa mimi naona kwamba nitoke kwenye nyumba yangu niende nikakae hotel, ni kama nimeenda kwenye nyumba nyingine tena, labda hata nikakuta labda nimeacha hata fanicha yangu ni better than kuliko huko nakokwenda, najiona kama no, unless kama naenda na watu, unaona. Na mimi kawaida yangu mimi I'll be happy kama tunaenda as a group, you understand what I mean? Lakini kuna kawaida ya mwingine ambaye yeye atapenda aende na familia yake tu, eh? Kama yule besti wetu yule anaweza yeye akataka aende na love bird wake tu, eh? Hiyo akaona is good na huwezi kukataa kwa sababu that is their life. Umeona? Kwa hiyo yule akiongea anaweza akakwambia kwa kawaida, nikiwa mimi na mtu wangu niko much happier kuliko labda tukienda wengi ndio na mmisi, tutamwelewa. Kwa hiyo yeye kawaida yake sio kawaida ya mwingine. Kwa hiyo jamani, tuache kufika sehemu na kufata mashauri au kufata ushauri wa general. Hebu angalia ambacho kweli unaona kinaingiliana na wewe, lakini kama ni wewe mwenyewe. Mimi napenda ule ushauri ambao mtu akisema hivi, kwa kawaida ukiona una behave hivi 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 au unapenda hivi hivi hivi, ujue unaweza ukawa na tatizo hili au unaweza ukawa na kitu kizuri hivi. Hicho naweza nikajua hiki ni changu. Kama tukianza kusema kwamba kila mmoja atake yeye mwenyewe kujifanyia yeye, tutafika mbali. Lakini ukitaka kwa kawaida, wanaume wote wanaume wote wanaoshwa, sijui mwanaume naye analalamika kwa kawaida wanawake wenzio wote wana sijui ukifika tu anakuvua jacket wana...
Kawaida ya wanawake. Sasa ehe, wanawake wenzio, sikiliza hapa, mtu anakuambia wanawake wenzio. Kuna mmoja niliwahi kumsikia aliendaga kwa mtu akamkuta huyo dada kapika mpaka kashata. Umeona? Yaani kapika chakula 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 mpaka upike kashata mwenyewe homemade. Akasema aisee, nimekuwa short change. Eti wife, nimekuwa short change. Mimi asubuhi nikitengenezewa breakfast ni bahati.
Lakini wewe unamsema mtu ambaye anaenda kazini usiku, anaamkia asubuhi, akifika tu anachukua watoto kuwapeleka shule, akirudi alale, ndio unataka kupikia kashata.
Yani hapo yani hapo ndio nasema hivi, kila mtu ana kitu chake au ana reason why anafanya au ana reason why afanye.
Eh.
Umeona eh? Kuna mwingine kweli inaweza ikawa hata kweli labda mwanamke kweli akawa naye ni mfanyakazi, lakini you never know, labda yeye anajua mume wangu mimi hata nikivipika viporo vikakaa kwenye freezer huko, siku akija tu nikakitoa nikakiwarm nikampa. Labda mwingine hapendi kufanya hivyo, au wewe hutaki kumfanyia kwako hivyo, lakini yeye anaweza asivalue akafanya. Kwa hiyo kawaida ya mtu bwana sio kawaida ya mtu mwingine, na hapo ndo maana tunaweza tukarudi,
Sio kawaida ya mtu mwingine. Na saa nyingine mtu unakuwa ni mazingira yanakusababisha ushindwe kufanya hiyo kawaida, au jinsi ulivyo, labda unaumwa, labda ndio hivyo, una muda, labda hupati support ya kutosha. Yule labda ni mke wa nyumbani, yuko tu nyumbani mwenyewe, kwa nini usipike kashata?
Yaani kwa kusema kweli kikubwa mi nasema hivi, hiyo tena inaweza ikawa ni another topic ya kujitegemea, kwa sababu ndo maana nasema hakuna kitu kigumu kama kufanya counseling ya marriage, kwa sababu unaweza ukataka kuwa cancel watu ambao wameoana, ukakuta wao life yao walivyoianza tofauti na hicho ulichofikiria. Mwingine mimi afadhali ya kwangu ni tulivyokuwa tumeanza birthday yangu ya kwanza, niliamua kusema nimefanya, nafikiri nilifanya hiyo ilikuwa kama walikuwa wananiaga nyumbani on my birthday. Kwa hiyo akawa kama ile anakumbuka, lakini kwa vile aliniambia vizuri kabisa kwamba bwana, sisi tulikuwa tuna mambo ya birthday, hata birthday yangu mwenyewe mimi nasahau. Sasa mtu hivyo utamlaumu? Kwa hiyo kweli imekuja kufika mwaka mwingine amesahau. Mimi ndo najisemesha hivi, wewe leo tarehe ngapi? Hivi kwa tarehe ngapi? Ukumbuki? Ndio ye. Bwana mimi mambo hata naonaga kazi hata siwezi kuweka kichwani. Kwa hiyo unataka nini? Mimi yani hapa leo nipo nimechoka, siendi kokote. Nakumbuka sikio vizuri. Akaambia kama unataka kadi hiyo hapo, nenda na mtu. Nafikiri nikamchukua rafiki yangu mmoja, tukaenda naye kula na mtoto. Lakini baadaye mimi mwenyewe nikaangalia nikasema it's not worth it kuanza kumlazimisha kwamba sasa kwa nini hufanyi hivi, kwa nini hunipi za. Ni kweli nikiongea labda atakasirika, najua nafuatilia, lakini anyway is my best friend. Mimi kwa kusema kweli sijawahi kusema sijui eti birthday hii Joy zawadi hii. No, birthday anajua kwamba at most nenda kale Nando's, that's what I like. Lakini deep down in my heart them days, wakati najua kwamba jamaa yupo pembeni, ningeweza kupenda na mimi more na ningeweza kuanza lakini ingeanza kugombana au kama mimi ningesema kwa kawaida I love flowers. Wewe unapenda flowers?
I don't care. Kwanza inasababisha uchafu. Yakisha kuja, yakisha nyauka nianze kuhangaika kwenda kuyatupa.
Yanaanza kuhangaika kutoa harufu. Umeona? Kwa hiyo we are different. Kwa hiyo ndio maana tu tunataka kusema kuemphasize kwenye point kwamba ushauri ambao watu wanaweza wakautoa ni mzuri, hatukatai, lakini unaweza ikawa ni research ya inaweza ikawa ni research ya watu ambao wana issue hizo ambazo haziwahusuni nyie.
Lakini upersonalize chu. Kikwete alisema hivi.
Ni kweli tatizo ni kama hilo, lakini je, msingi wa tatizo ni nini?
Kikwete alisema na zako ongeza, tumalizie hapo.
Umeona eh?
Nini amesema nini na zako ongeza?
Kikwete za kuambiwa changanya akili, za kuambiwa changanya na zako.
Eh, sio alisema nini? Nakwambia. Eh.
Na yeye ndo angeulizwa sana huyo mwalimu, je, kama mwingine anakuwa na common sense nayo haipo, labda yeye ana IQ kubwa, ndio shida tena.
Jiongeze. Eh, common sense sio common.
Kwa hiyo lakini kwa kusema ukweli ndio hivyo, tusigeneralize vitu na tukaumizana, kwa sababu at the end of the day, ndio maana ukirudi kwa upande wa Mungu anakwambia tuchukuliane mizigo kwa upendo, eh? Kwamba ina maana Mungu anajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho utataka mwingine afanye na hawezi kufanya, au anaweza akafanya after a very long time, kwa sababu kila mmoja ana learn differently. Umeona eh? Mwingine ana learn haraka, mwingine akili yake inaenda taratibu. Kwa hiyo tuchukuliane mizigo kwa upendo.
Amen. Amen. Basi wapendwa, tunawashukuru kwa kuangalia kipindi hiki. Tunaomba kama unaweza kusubscribe, share, like or comment. Tukutane tena wakati mwingine Mungu akipenda. Amen.
Amen.